Mzee wa Mikito Nunu.
Juisi, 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 juisi. Anko juisi.
Kumbe ni wewe mjomba. Bali sasa hizi mjomba.
Nzuri mjomba.
Sasa akaanza hela maana pale. Leo na juisi kali.
Leo na juisi kali kinoma, yani hii hapa parachichi si parachichi, embe si embe, mahindi si mahindi. Hii bwana hii hata kama una mboga unakula ugali una meza yenyewe mjomba.
Sawa, ni kweli mjomba, umeielezea vizuri juisi yako. Lakini nikwambie kitu. Hujaitengeneza juisi nzuri toka umeanza kuniuzia juisi.
Kwa nini mjomba?
Mimi nakwambia, mimi kinachonifanya ni kuungisha wewe kwa sababu tu tumetoka wote Mbeya. Sasa nisipokuungisha wewe, wewe ni mzigo wangu, nitamtupia nani?
Mjomba chakula. Bwana Kashili, mambo vipi mwanangu?
Da, bwana safi. Safi. Nashukuru Mwenyezi Mungu uhai tulionao. Poa, ndio kama hivi naongea.
Kashili, Dar es Salaam nini kimekuleta?
Dar es Salaam nimekuja kuwaona wote niliokuwa nawaona kwenye TV. Ndio nimekuja kuwaona sasa. Maana nilikuwa naona kwenye TV watu wengi. Nikasema sasa mimi lazima niende Dar es Salaam nikawaone live. Nikawaone live. Na ndio kikubwa ambacho kimenileta Dar es Salaam na vitu vingine mbadala. Lakini kikubwa ni kuja kuwaona wale wa kwenye TV, wale niliokuwa nawaona ndio nije niwaone na majengo yale nilikuwa nayaona kwenye TV. Jina halisi kwa maana jina lililo kwenye cheti cha kuzaliwa au
Yani kwa nini Kashili lilikujaje, linatoka kwenye jina gani? Utambulisho wako kwanza, utambulisho.
Kwa majina mimi naitwa Chance, yani jina la kwenye kitambulisho changu cha uraia, jina la ubatizo, jina la cheti changu cha kuzaliwa mimi naitwa Chance. Chance, yani Chance tu ya nafasi hiyo ndo jina langu.
Ndio jina lako.
Chance nani? Chance Kashili. Sasa Kashili maana ni jina langu kabisa. Umeona? Kwa hiyo nikaamua nichukue jina langu ndo nitumie katika platform zangu zote ambazo watu wananitambua, yes.
Lina maana yoyote?
Hapana. Kashili, hapana, hapana.
Hujui chochote?
Sijui chochote, labda Chance kwa sababu labda ni nafasi ya pekee ambayo niko nayo. Ndio. Kwa sababu pia labda ni mtoto wa kwanza ndio iko hivyo, labda ndio maana ilikuwa ni bahati kwa wazazi.
Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto watatu.
Kati ya watoto watatu.
Yes, kati ya watoto watatu.
Na historia yako ilianzaje? Historia yako ikoje? Tuseme Kashili huyu mpaka anakuwa kwenye sanaa, historia yake ikoje?
Kashili ni mtu ambaye naamini labda yaweza kuwa nilikuwa na kitu ambacho sitambui kwamba ninacho. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao wananizunguka naweza kusema leo hii ndio wamechangia Kashili awepo mpaka hapa. Kwa sababu tunaamini kwamba siku zote ambako ukishaona kuna kitu fulani kimezaliwa, basi ujue kuna vitu ambavyo vimesababisha kitu fulani hicho kitu kuzaliwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliona kitu ambacho nacho wakaniambia, Kashili bwana, hii ni issue. Kama unapenda kuangalia vichekesho vya wenzako kipindi hicho sasa kwenye mikanda hii, kwenye CD, kama unapenda kuangalia, mbona wewe una kitu kama hiki? Sasa kikubwa cha kufanya ndio ufanye kama ambavyo wanafanya wao, mwisho wa siku yaweza kuwa ukafika kama ambapo wamefika wao. Kwanza nikasema kwamba story yangu fupi ilikuwa hii, kwa ufupi iko hivyo, yes.
Iko hivyo.
Yeah.
Kwamba ulikuwa unavutiwa na nani?
Kipindi hicho nilikuwa naangalia, naweza kusema kwa kiumri ni baba zetu wakina Kingwendu, wakina Senga, wakina Pembe, wakina Mpoki, wakina Joti na marehemu Mzee Majuto. Kwa ni watu ambao nilikuwa naangalia sana kazi zao sana. Na maana hata leo hii ukiangalia mimi sipendi sana kuangalia vitu vilivyo serious sana, napenda vitu vyenye ucheshi ucheshi mwingi sana. Yeah. Hivyo.
Elimu yako ikoje?
Upande wa elimu na bachelor, maisha degree.
Bachelor. Bachelor ni nini? Bachelor hujaoa au ikoje? Maana hatuelewi unasema bachelor.
Na degree. Na degree. Mungu ajalie niliingia darasani nikakaa mpaka level ambayo ndio mwisho. Maana siku zote wanasema kwamba elimu mwisho degree, huko kwingine sifa. Kwa hiyo nilifika pale nikaamua yes.
Babu, sifa kivipi bwana? Au ndo yani unaona tu huwezi kuendelea ndio unasema hiyo haiwezekani.
Sasa mjomba wangu, unajua mwisho degree. Kwingine kwa nini huko? PhD, masters, si kufanyaje? Mwisho degree.
Na walimu tutawapataje?
Sasa ndo watajua wenyewe sasa watakapopatikana, lakini mimi ninachofahamu katika akili yangu, mimi ninachofikiria degree ndo mwisho. Kwa hiyo mimi nilifika ya mwisho wa elimu, basi kafikia tu. Basi kawa hapo.
Unakumbuka nini kwenye historia yako ya uchekeshaji wakati unaanza? Kuna vikwazo vyote ulipata?
Vikwazo ni lazima. Hivyo vikwazo ni shughuli ambazo, yaani ni kitu ambacho
Kitu gani ambacho nakikumbuka vizuri?
kukataliwa. Yaani ni kukataliwa, mtu kukataa yani.
Ulikataliwa na nani?
Yaani kukataa kwamba huyo Kashili hawezi kuwa kama mtu fulani. Ananiconvince vipi Kashili niache kumtazama mtu mwingine nimtazame yeye, kwa sababu ni kipindi ambacho mimi naanza, kuna watu ambao tayari wameshatangulia wanafanya vizuri katika kitu ambacho nakifanya.
Mm.
Naweza kusema kwamba yaweza kuwa hiyo ndio changamoto yangu kubwa ambayo nilikumbana nayo katika safari yangu ya sanaa.
Mm.
Lakini pia hata mpenzi naye alinikataa, alisema najizalilisha.
Tupe mkanda hapo ulikujaje? Mkanda ulikuwaje hapo?
Of course, ugumu ulikuwa kutoka kwenye uchansi kuvuka mstari kuhamia kwenye ukashili.
Mm.
Umeona? Unajua kashili na chansi ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo inaweza kuwa labda mwenzangu ambaye nilikuwa naye kipindi hicho alikuwa yuko na chance.
Mm.
Sasa kwenye kuutambuka ule mstari twende kwenye ukashili pale ndio ikawa tatizo sasa, kwamba haiwezekani nikawa na mpenzi ambaye ana image hii.
Shida.
Yaani kama unavyofahamu the way tunavyokuwa tunachizika vile.
Mm.
Siwezi kuwa na mtu wa namna hii. Kwa hiyo sasa tukashindwa kutambuka naye ule mstari wa kutoka kwenye uchansi kwenda kwenye ukashili.
Mm.
Basi safari imeishia hapo. Kwa hiyo uhusiano wangu kwanza pia ulisheki kwa mara ya kwanza ndugu yangu.
Mm-hmm.
Yeah, ikawa hivi.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Lakini unajua swala siku zote nilikuwa nampenda, ndio maana niling'ang'ania tuvuke naye, lakini yeye hakutaka tuvuke.
Ulikuwa unampenda kweli? Ukurudi? Hata leo hujajaribu kurudi?
Hapana, hapana. Unajua nikisha focus mbele, nimesha focus mbele.
Mm.
Yeah, kwa hiyo naweza siku zote mimi.
Hamwasiliani nini?
Kwa sababu tunawasiliana, kwa sababu nasema siku zote watu wazima mnaachana kwa
Alichachi. Bando alichachi.
kupasha kiporo.
Eh?
Yeah, kiporo pia waga wanapasha.
Mm.
Kiporo unapasha hasa kiporo cha wali na maharage, alafu maharage yaliyong'ang'ania ng'ang'ania kwenye sufuria kinanoga sana, unajua eh?
Mm. Kwa hiyo kuna dalili kwamba kuna dalili njema baadaye. Kuna dalili njema baadaye.
Sidhani, hapana, hapana. Muda sasa umepita. Huwezi jua labda mwenzangu naye huko aliko tayari kashapata mtu ambaye bado yuko katika ile character ambayo alikuwa anaitaka kutoka kwangu.
Mm.
Kwa hiyo yaweza kuwa mimi kwangu mimi ilishindikana, lakini all tuna keep tunawasiliana, yeye ndio shabiki wangu namba 1.
Mm. Mm. Sasa hivi.
Yes. Yaani yeye ndio mtu ambaye anasema kwa kazi mpya sijaona. Nimekuona mtu fulani ameweka status, nimekuona mtu fulani amekuweka sehemu fulani. Nimeona jinsi nimekuwa, yani ndio amekuwa reporter sasa.
Sasa sio. Sasa nadhani huyo sasa ndio mtu mzuri kwa sababu mnafahamiana.
Tafadhali hebu tuliache hilo jambo.
Ah, sio.
Natazama na watu wengi sana sasa hivi. Na naamini interview pia mpenzi wangu ataiona sasa.
Ataiona.
Of course sawa, narukia mbele tena kabla hujaniuliza swali, niko katika uhusiano sasa, kuzungumzia uhusiano uliopita inakuwa sio nzuri kabisa. Hata ungekuwa wewe.
Ukipata nafasi ya kuambiwa uchague saizi na wa zamani, unahisi upi unaweza kuwa na vitu ambavyo huku vipo, huku havipo, huku vipo?
Saizi, naweza nikasema saizi kwa sababu huyu mimi siku zote nasema kwamba ukitaka kunifuata mimi lazima ujikane mwenyewe kwanza, si ndio?
Mm. Mm.
Lazima ujikane, lazima unisome vizuri, unistudy vizuri kama ambavyo mimi namsoma mtu ambaye nataka kuwa naye kwa muda huo. Kwa mimi naamini ambaye niko naye kwa sasa ameshajikana mwenyewe kwamba amekutana na Kashili, nimempa nafasi ya, yani amekutana na Kashili, nimempa nafasi pia ya kumkutanisha na Chance.
Mm. Mm. Mm.
Kwa amekidhi kila kitu. Kwa amempenda Kashili, lakini pia labda anaweza kuwa aliingia kwa mlango wa kumpenda Kashili, lakini pia amefunguliwa mpaka mlango wa kukutana na Chance. Maana ni watu wawili.
Mm.
Kwa hiyo amekutana na Kashili na amekutana na Chance. Kwa hiyo it's over.
Sio vizuri.
Yeah, yes.
Na Kashili na Chance, yupi ana huu ni mchanganyiko ambao watu wanaweza ukautofautisha. Hebu tofautisha hawa watu wawili wakoje?
Chance, yani Chance yaweza kuwa ndio huyu hapa yuko hapa sasa hivi.
Mm.
Labda huyu muonekano huu yuko hivi, lakini Kashili sio huyu. Kwa hiyo hiki pia ni kitu ambacho kinachanganya sana watu wengi. Kuna mtu mwingine anaoga anahisi kwamba kwa muda huu yuko na Kashili, lakini kumbe yuko na Chance. Kuna mtu mwingine anahisi yuko na Chance muda huu, kumbe yuko na Kashili. Lakini Kashili ana mambo mengi sana, lakini Kashili pia ndo msingi. Kashili pia muda sasa imefikia hatua anamtambulisha sana Chance.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unapata wakati gani mgumu unapokutana na mtu anataka kuonana na Chance au anataka kuonana na Kashili, alafu upo katika hali ya uchansi?
Chance. Sasa hapo mimi labda nizungumzie changamoto yoga inakuja kwenye issue ya mipango labda ya kibiashara.
Mm.
Kuna mtu mwingine kwa sababu anafahamiana na Chance, anataka kuleta kufahamiana, yani anafahamiana na Chance lakini anataka kufanya kitu na Kashili.
Mm.
Umeona? Kwa sababu Chance ni mwanae, anasahau kwamba Kashili labda it's a business. Kwa analeta uchansi, kufahamiana na Chance ili tumalize kwenye tuje tumalize tena na Kashili. Kwa hapo ndipo panapokuleta mkanganyiko. Mwisho wa siku unakuta sasa unamkataa, anaamini kwamba pia Chance amemkataa, kumbe Chance amemkubali, ila Kashili ndo amemkataa. Ya kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe unasemaje kwenye hilo? Changamoto ilivyo kwenye biashara, lakini unaweza kusemaje?
Mimi naweza kusema kwamba it's better to know that kwamba unapozungumzia Kashili ni mtu mwingine na Chance ni mtu mwingine. Kashili nao napigania kuwa brand, si ndio? Kashili nao napigania amlee Chance, si ndio? Sasa lazima tujue kutofautisha kati ya Kashili na Chance. Kashili anapigana sana ili Chance aishi. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitaka kumdhulumu Kashili, umemdhulumu pia Chance yuko nyuma. Umeona, umemdhulumu pia Chance aliye nyuma. Kwa hiyo lazima Kashili ufanye naye kitu kama Kashili the business, ili pia Chance sasa na familia yake waishi. Sio, umeelewa vizuri hapo?
Kama nakusoma na challenge ambayo naiona kwako ni pamoja na kujitengeneza kwa brand. Na wewe unatumia social media. Na social media sasa hizi ina changamoto kubwa kwamba vitu vibaya vinakuwa vina nguvu sana kuliko vitu ambavyo unakuta vya kuelimisha. Nyinyi mnapata wakati gani hasa ambao mnatumia social media kufanya biashara lakini pia kuelimisha watu?
Ni kweli moja kati ya vitu ambavyo mimi naamini, mimi ninachokifikiriaga mimi naamini hata wenzangu wanaofanya kitu kama ninachokifanya mimi nakifikiria hicho. Hakuna kipindi kigumu ambacho huwa tunakipata kama kukiwa na kitu kina trend afu hicho kitu hakina maana. Kwangu mimi huwa naona nadhulumika sana. Lakini unakuja sawa kurejea kwamba labda yaweza kuwa naye huyo hicho kitu kinacho trend au huyo mtu anaye trend kwa muda huo labda ndo sijui sasa ndo nashindwa kutafuta kwamba tuseme ndo Mwenyezi Mungu naye kampa nafasi hiyo, lakini kiubinadamu ni muda ambao huwa napata tabu sana na huwa najisikia vibaya sana kuona kwamba kuna kitu ambacho hakina maana kinapewa nafasi na kina trend kwa muda huo kuliko yaweza kuwa vitu vingine ambavyo tunafanya yaweza kuwa ni in form of comment, lakini kikaa kina elimu fulani. Umeona? Kwa kwangu mimi inanipaga tabu sana. Inanipaga tabu sana. Ndio maana mwisho wa siku wao tunasema kwamba katika kipindi hicho unakuta labda kuna mtu ameshikilia Instagram, labda hicho kitu ndio kimeshikilia Instagram. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku watu wameconcentrate kule, wamewaacha nyie. Umeona?
Unajisikiaje?
Utajisikia lazima ujisikie vibaya, yani biashara yangu muda huo inakuwa ishayumba. Yani who is Kashili by the way? Who is Kashili kuliko hiki ambacho kimetrend? Ni vingi ambavyo visha trend hapo mbele. Kuna ni vingi vingi ambavyo visha trend sana, lakini mwisho wa siku unakuta Mungu ni mwema, vina trend vitu vinakuja vinapotea, lakini tunarudi tunaendelea kusurvive na watu wanaendelea kutufollow na business zingine zinaendelea as you see.
Watu wanavuka mipaka ya utu na ubinadamu labda na maadili kwenye hizi social media, hasa katika labda kwenye comedy na yani kidogo kuzingatia maadili kama vile unajua kila mtu anakuangalia. Lakini wewe unalitazamaje hili kama moja kati ya wasomi lakini pia wataalamu wa masuala haya ya mambo ya kijamii?
Of course, na ni labda niseme tu mimi nimesoma na degree ya, sijaja kujigamba, lakini nazungumza tu wazi kwamba na degree ya sociology. Mimi ni mtu wa jamii. Of course, kama wewe ni msanii, amini kwamba wewe ni kioo cha jamii, si ndio? Amini kwamba kuna watu ambao wanatakiwa wajifunze vitu kutoka kwako. Amini kwamba kuna watu ambao wanatamani kufanya kitu kama chako wewe. Amini kwamba kuna watu wamekaa na wazazi wao wanatazama kazi zao, alafu watoto wao pembeni wanawaambia baba, mimi I have a dream kuwa kama mtu fulani. Kwa a time ambayo utafanya kile kitu katika mazingira ambayo si sahihi kiutu, amini kwamba unapotosha vitu vingi sana katika jamii. Mimi wakati najisikia vibaya sana kuona kwamba mtu labda anafanya kitu kama yeye msanii anafanya kitu ambacho kinapotosha jamii wazi wazi. Unajua kuna vitu vingine yaweza kuwa clip yangu kaiona mimi Kashili, ukasema kwamba hiki kitu kimepotosha jamii, lakini mwingine akasema ah, hapana, mwingine kwa yani kuna watu wengine sasa yani hata kwenye yani hana tafsiri hata kwenye kupotosha.
Kiuhalisia ni upotoshaji.
Unajua eh? Unajua nikisema hana tafsiri kwenye kupotosha, yani amekaa uchi. Ina maana huyo hana hata tafsida. Bora hata angeongea. Yaweza kuwa hata mtu ambaye asikii ni bubu asigundue kwamba yule bwana ameongea, labda ameongea matusi. Anakaa uchi. Kwa hiyo maana ambaye asikii ameona, ambaye anasikia ameona. Kwa kuna mtu mwingine anapiga vyote viwili. Mtu ambaye haoni anasikia matusi, si Mimi of course sijisikiagi vizuri. Sijisikiagi vizuri kabisa kitu kama hicho.
Comedy gani ambayo huwa inakukosha kwenye mitandao ya kijamii ukiondoa shughuli zako?
Comedy gani inaonikosha? Mimi sasa ya kwangu ya
Ya wengine. Ukiachana na wewe, wewe najua unajikubali. Usingefanya.
Yeah, of course, of course, of course. Na nani ambaye sijajua, labda yaweza kuwa swali lako nani unayemtazama mbele au nani mtu ambaye anatumia.
Inakukosha kwa sababu unajua trending kila siku watu wanaingia trending.
Yes.
Tunataka kuangalia katika kila siku. Ukiambiwa da huyu jamaa akifanya lazima nimwangalie pia kwa siku, nikiweka bando lazima nimwangalie fulani kafanya nini.
To be honest, mi hata kama nisipokuwa labda kwa kipindi hicho nimemfollow, kuna bahati mbaya kumfollow mtu akana unfollow. Joti is my best king of comedy kwa sasa. Na nazungumza hivyo kwa sababu ni brother yetu ambaye pia lazima tumpe heshima, ametoboa katika generation zote. Unajua Joti tulianza kumtazama kwenye TV, si ndio kawaida michezo michezo, akaja katua kwenye mikanda, si ndio? Akawemo, akaja katua kwenye CD, akawemo, si ndio? Sasa hivi tunapigana naye vita Instagram. Nani mchekeshaji mwingine aliyetoboa kote huko? Hakuna. Kwa hiyo mimi nasema kwamba namtazama wewe kwa sababu pia na mimi natamani Kashili atoboe generation zingine ambazo zinazo, yani generation zingine ambazo zinakuja huko mbeleni. Tumehama katika mikanda, tumehama katika CD, tuko siku hizi sana mitandaoni, lakini tuko na brother Joti naye anakomaa anapambana na shuti. Kwa hiyo yaweza kuwa pia Joti kwangu mimi ni funzo kubwa kwamba kumbe inawezekana, lakini anafanyaje mpaka kufikia vile? Naamini ni nidhamu ambayo inaweza kufanya ukatoboa generation zote. Lakini ukishakuwa ni mtu ambaye watu wachache wamekufahamu, ukatumia saa watu wale kukufahamu, then ukavimba, ukafanya vitu ambavyo sivyo vyenyewe katika jamii, sidhani kama unaweza ukafika hatua ile kama aliyofika Brother Joti. Kuna wengi sana ambao walikuwa wameanza safari na yeye, wako wapi? Hawapo. Mwisho wa siku na watu wengine tushasikia kwamba wao alishakuwa na nini huko mlevi sio nini akapotea, wengine tunawasikiza tunawaangalia tu mbali, lakini Joti he is still there. Kwa hiyo mimi namtazama sana Joti.
Tukitazama wewe kwenye swala zima umezungumza, umesoma bachelor, umesoma una degree ya sociology, si ndio? Masuala ya kijamii. Inakusaidiaje kwenye elimu, inakusaidiaje kwenye hizi kazi? Elimu yako inakusaidiaje?
Sociology maana yake ku social.
Sio na elimu kwa ujumla inakusaidiaje? Unajua je, labda kabla tuenda mbele, je, kuna umuhimu wa elimu kwenye kazi za sanaa ama ukiwa na kipaji, kipaji na elimu, kuna umuhimu wa elimu kwenye kazi za sanaa?
Mimi naweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho hakuna kitu chenye hasara moja kwa moja kama uliamua kukifanya. Elimu inasaidia. Mimi nasema elimu inasaidia katika namna ya kupambanua vitu. Mimi nikasema hivyo, kupambanua vitu. Unapambanua vipi vitu? Unasoma vipi mikataba labda let's say vitu kama hivyo. Unajaji vipi mtu mwenye elimu na mtu ambaye hana elimu? Mimi naweza nikasema kwamba pia hata katika upambanuaji wa mambo unakuwa uko tofauti. Sijajua yaweza kuwa hata mimi pia nina elimu alafu labda nisijue kupambanua mambo, lakini mimi nimetazama sana watu ambao waliweza kukaa darasani na wakafanya vitu vingine. Elimu pia imewasaidia sana katika kufanya vile vitu vingine. Unaona, elimu ni elimu tu. Yaani hata kama leo hii umesoma udaktari lakini usifanye udaktari ukafanya vitu vingine, lazima kuna vitu fulani ambavyo utavi-apply tu katika maisha yako ambavyo labda ni vya kidaktari. Umeona? Let's say unakuja kwangu mimi. Mimi nimesoma sociology. Sociology ni maana yake ni social, si ndio? How to socialize. Mimi na socialize brother. Yaani mimi na socialize, mimi ni najifahamu, mimi ni mtu wa watu, watu ni mimi ni mtu wao nao ni watu wangu. Kitu kama hicho. Kwanza kasema kwamba sociology kwangu mimi imenisaidia, elimu yangu imenisaidia kufanya hivyo.
Tangu umemaliza hii, tuache na mambo ya kazi, au sio? Tuko kwenye comedy. Turudi kwenye wasanii. Wasanii mara nyingi labda ukishakuwa wewe unafuatwa, watu wanakufollow kwenye mitandao. Wasanii watu wanawafollow, si ndio? Lakini unakuta wasanii mara chache sana wanawafollow watu wengine. Kwa nini?
Yaani hili swali labda nijibu kwangu mimi. Unazungumza mtu kumfollow. Mimi naamini hiyo pia ni huruka tu ya mtu.
Unakuta wamefollow watu wachache.
Watu wengine wanazungumza kwamba it's all about branding. Watu wanasema hivyo, wao wanasema hivyo. Lakini mimi naamini mtu unayemfahamu unamfollow.
Umeona? Mtu unayemfahamu unamfollow. Yaani mtu ambaye unamfahamu na unamfuatilia unamfollow. Mimi ndo nimesimamia hapo. Kama nakufahamu na kufuatilia nitakufollow. Page yako naifahamu nitaifollow kwa sababu naamini kwenye page yako nitapata kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini pia ninapoamua kumfollow mtu basi naamini kuna kitu fulani nataka nipate kutoka kwake. Kuna kitu cha utofauti ambacho sikipati kwa Juma nakipata kwa Hamisi. Kwa lazima nitakufollow ili nipate kitu kutoka kwako wewe. Kama unafuatilia page hizi, mimi waga napita na comment sana. Imradi kitu kikaa kimenifurahisha. Unajua mimi siku zote waga na appreciate sana kitu kama labda kimefanyika, kitu ambacho mimi sikuwahi kufikiria kwamba hiki kitu kitafanyika. Nikiona na comment, picha ni nzuri, nimeipenda, nice photo. Si na nini au nita like. Kama sija like basi nime comment. Mimi waga na comment. Tunarudi pale pale kwamba sasa ndio maana na comment kwa watu ambao labda nimewafollow na wafahamu na wafahamu page zao. Yes, kitu kama hicho.
Mzee wa Mikito Nunu.